Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Last week kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 zilikuwa ni phase tatu za tamasha la Rolling Loud huko Inglewood, and rapper Lil Wayne akiwa ni special guest kwenye tamasha hilo, ambapo kwenye seti yake alimwalika ama aliwafanyia surprise mashabiki zake on stage kwa kumleta mwanafamilia wa Young Money Nicki Minaj. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi kwenye day 2 kwenye phase ya pili kwenye tamasha hilo huko Cardiff, na kuzitumbuiza kazi zao ambazo ni ushirikiano wa wawili hao Lil Wayne pamoja na Nicki Minaj kama High School Baroque. And Nicki Minaj pia akatumbuiza kazi zake kama Freak Girl pamoja na Rare Ruby the Streets, kazi ambayo imetoka last week siku ya Ijumaa, na kipindi sasa ambacho alikuwa akitumbuiza single hii mpya ya Rare Ruby the Streets, tatizo la ufundi kidogo lilikuwa limetokea and ye mwenyewe hakufurahishwa na hicho kitendo baada ya kumwomba DJ na watu ambao walikuwa wanahusika upande wa production kuisitisha ama kuistopisha kazi hiyo kuendelea kupigwa ili aitumbuize, baada ya kudai ya kuwa kwa nini anaenda off beat. Na kisha baada ya kustopishwa hiyo kazi akatumbuiza kazi nyingine kama Charlie Truffle Better akiwa na Lil Wayne, na kwenye ile tamasha stage akasema kuwa mnayemwona hapa ni greatest of all time, akimaanisha Lil Wayne ama mentor wake, na kumshukuru mbele ya umati wa watu kwa kusema kwamba asante kwa kila kitu, ninakupenda sana, kisha kama amemkumbatia. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Nicki Minaj akaamua kutoa ufafanuzi kile ambacho kilitokea, kwa nini hakufurahishwa na kile ambacho kilitokea kipindi ambacho anatumbuiza kwa kazi yake ya kimuziki kutokusika vizuri, ambapo kwenye maelezo yake akasema kuwa tatizo la sound lililotokea ni kutokana na vocals ambazo zilikuwa zimekuwa mixed kwenye tracks husika, na kwa kipindi ambacho ana perform huwa a perform na backing track, yani kazi ambazo tayari zinakuwa ziko mixed, na msanii pale ambapo anakuwa anatumbuiza anachana ama anaimba, basi inakuwa ina sound the same, na kudai kuwa inaonesha karibu kazi zote ambazo aliziperform kwenye tamasha la Rolling Loud zilikuwa zimefanywa hivyo, yani kwenye seti yake sound crew ambao walihusika kuzitayarisha kazi zake ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuzitumbuiza walikuwa ni watu wengine ambao pia walihusika kwenye sound crew ya seti ya rapper Lil Wayne. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa wanafamilia hawa Lil Wayne pamoja na Nicki Minaj kuhusu kwa pamoja tangu kukutana kwa watatu kati ya Drake, Lil Wayne pamoja na Nicki Minaj, wanafamilia wa Young Money kutumbuiza kwa pamoja kwenye OVO Fest mwezi Agosti mwaka wa 2022. Tazama matukio ya kile ambacho walikifanya wawili hawa Nicki Minaj pamoja na Lil Wayne. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.